Ambavyo si vya kwetu? Ninafahamu Afrika bado hatujawa huru kiakili, na leo Mwafrika akiwa na uwezo wa kutengeneza radi tutamuona ni mchawi, tutamuona mshirikina. Hii ni propaganda ambayo imewekwa kwa watu ili waendelee kudharau taaluma yao, waendelee kushangilia taaluma za wenzao. Walishindwa kukaa na mtu ambaye anaweza kutengeneza radi, kwa sababu radi ni bomu linaenda kumdhuru mtu ambaye labda yuko mkoa wowote, sehemu yoyote. Walitakiwa wakae naye chini, wasaidiane naye mawazo, ili tupate mtu ambaye anaweza kutengeneza bomu ambalo linaweza likaruka kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Kwa mfano Korea. Korea wana malengo yao, Kim Jong Il kule wana mawazo yao, wana taaluma yao, na ni mwiko kuzungumza lugha ya Waingereza, mwiko mkubwa sana. Lakini baba yake, acha huyu mtoto ambaye yuko sasa, baba yake siku moja aliwauliza, tunakosa wapi? Sisi tuna mawazo yetu, kwa nini tufuate mawazo yao, mawazo yako? Katika mvutano wake yeye na Marekani. Kwa hiyo ukiona mtu anaishi kwa mawazo ya mtu mwingine, kampa jina mtaalamu, ujue bado hajapata uhuru sawasawa wa kiakili. Hajapata uhuru sawasawa wa kiakili. Ni vyema akawa huru. Kuwa huru kiakili ni kujiamini kuwa tunaweza. Niamini kuwa tunaweza, na ni vyema zaidi tukajiamini kuwa tunaweza na tukaonesha taaluma yetu. Lakini tukijidharau, tukisema sisi hatuna taaluma, sisi si wataalamu, tuendelee kutafuta wataalamu au tumtafute mtaalamu, tafsiri yake tumejiweka gredi ambayo ni zero, na tutaendelea kuwa hapo hapo tu. La tutaona wenzetu ndio wasomi wakubwa. Hebu niulize maswali mawili tu katika mazungumzo yangu ya leo. Ndugu yangu mmoja alinipa ushauri katika grupu lile kwa nia njema sana, ameuanza kwa nia njema sana, kistaarabu ameandika, nimemuelewa nini alichokuwa anazungumza, lakini nilitaka kujua kitu kimoja tu. Tokea tupate uhuru, ni bahati nzuri wakati anatawala Mwalimu Nyerere nilikuwepo, aliomrithi mpaka leo tunawatawaliwa na mama yetu, nipo. Naomba nipate kujua mwanasayansi gani wa Tanzania aliovumbua kifaa tiba aina viwili au vitatu vinaowatibu wa Tanzania. Kifaa tiba kinachochunguza afya za Watanzania ni mwanasayansi gani wa Tanzania? Naomba nijulishwe jambo hili. Lakini jambo la pili, kuna taaluma zao za kisayansi za kimagharibi, lugha nyingine. Maana unaposema sayansi, sayansi imeletwa na watu kutoka magharibi, taaluma ya kimagharibi. Naomba kujua tofauti ya kuingiza dawa za asili au nafaka za asili. Ni profesa gani, daktari gani, mwanachuoni gani ambaye mlima mpunga wa Morogoro au mlima mpunga wa zaidi ya sehemu mkoa mwingine Mbeya kule wanalima sana mpunga, anakwenda hospitali akifahamu anakwenda kutibiwa au kuchunguzwa afya yake na kipimo kilichotengenezwa na Mtanzania wa Mtwara, Mtanzania wa Morogoro, Mtanzania wa Sigunga, Mtanzania wa kwetu Kigoma. Ni mwanasayansi gani? Naomba kwenye grupu letu lile nitaituma hii klipu. Nafikiri kule kuna wataalamu wengi wanaweza wakanijibu ni wataalamu gani? Ni wataalamu gani? Lengo ni nini? Lengo sio kuonesha mimi ni bora mwingine sio bora, hapana. Lengo ni kutafuta ufumbuzi. Kama kuna mtu anatumia njia sio sahihi, tumuelekeze njia gani bora ili aweze kuleta tija ndani ya taifa letu.
Na mimi nitasema muda si mrefu, Mungu akinipa uhai nitasema. Na kusema kwangu nitakaa na vyombo vya habari, nitaeleza historia ya tokea 2011, tokea Haji Mponda akiwa Wizara ya Afya na hadi sasa, na kumpa document mama ambaye anatutawala sasa kuonesha nguvu ya tiba asili na